Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa rehema na pendo lako ambalo umetukirimia tena katika siku njema ya Ijumaa ya leo. Mungu wetu tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Na asante kwa neema yako ya uzima, neema yako ya wokovu, neema yako ya afya uliyotujalia Ijumaa ya leo, ili Mungu tukautafute uso wako. Baba, tunakushukuru. Rehema na neema zina wewe. Nasi tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba Bwana wa majeshi ututakase kwa damu yako Kristo katika roho, nafsi na miili yetu. Na unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii, Bwana utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Na ninao ujumbe mfupi wa kinabii asubuhi ya leo, na ningependa tu nikushirikishe kwamba leo Ijumaa ni siku nyingine nzuri ambayo tunaenda kutafuta uso wa Mungu kwa kufunga maombi yetu ya masaa 12 tangu asubuhi saa 12 mpaka jioni. Nafikiri unaweza ukamanage kufunga pamoja nasi, mpendwa mwana wa Mungu. Lakini kiufupi, katika sehemu ya maombi yako ambayo unaweza ukabeba ni pamoja na kuomba rehema mbele za Mungu. Mungu aturehemu tu. Mungu aturehemu kwa uovu, makosa na dhambi zetu. Lakini pia Mungu kwa kweli atusaidie kusimama imara. Kanisa tunapita kwenye changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu ya kutusaidia tunapopita kwenye hizi changamoto. Tumuombe Mungu atupe neema na nguvu ya kustahimili kwenye majaribu. Na maombi mengine pia unaweza ukaangalia sasa mahitaji yako, mahitaji ya mazingira uliopo. Twende tukamwombe Mungu. Nimekuwa nikizungumza na wewe ujumbe maalumu kwa kanisa, na ujumbe wa 4 ulikuwa unaenda kwenye kanisa la Tiatira. Bwana Yesu akionya kanisa kwa jinsi ambavyo limejichanganya kwenye uzinzi na uasherati wa kiroho na kuabudu sanamu. Tukajifunza spirit inaitwa Yezebeli. Tukatamani kuichunguza spirit ya Yezebeli inatokea wapi. Tukaona jana jioni historia ya Yezebeli inapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza na kitabu cha Wafalme wa Pili. Nikisema jana jioni alikuwa ni binti wa mfalme wa Sidoni aliitwa Ethbaali, lakini pia alikuwa kuhani wa ibada za miungu iliyokuwa inaitwa miungu Baali, mungu wa uongo ambaye alikuwa ni mkatili, mwenye mvuto na muasi, ambaye ibada yake ilihusisha uharibifu wa kingono na uasherati. Ahabu mfalme wa Israeli alimuoa Yezebeli na kuliongoza taifa katika ibada ya Baali. Mungu aliingia kwenye mgogoro mkubwa sana na Ahabu kwa sababu ya kuabudu mabaali. Sasa utawala wa Ahabu kama mwanaume na Yezebeli kama mwanamke juu ya Israeli iligusisha jana kwamba ni moja ya nyakati za kuhuzunisha sana katika historia ya watu wa Mungu. Ilikuwa linasikitisha sana kwa sababu zililipelekea kanisa la Israeli kwenye wakati mbaya sana. Kuna matukio mawili katika maisha ya Yezebeli ambayo yanamtambulisha na anaweza kufafanua kile kilichomaanishwa tunapozungumza roho ya Yezebeli. Sifa moja ya Yezebeli ni shauku yake kubwa ya kutawala na kudhibiti wengine.
hasa katika ulimwengu wa kiroho. Spiriti hii hata kwenye nyakati zetu inatembea. Tusipoidhibiti kwenye maombi itatusumbua sana. Ijumaa leo, dhibiti roho hii kwenye kundi lenu la maombi, kwenye familia yenu, kwenye kanisa lenu la mtaa. Dhibiti roho hii. Yezebeli alipokuwa malkia, alianza kampeni maalum isiyokoma ya kuhakikisha kwamba Israeli hawamwabudu Mungu wa kweli. Ndiye aliyeamuru ibada aliyeamuru kwamba manabii wote wa kweli wa Mungu waangamizwe. Soma Wafalme wa Kwanza 18. Na si hivyo tu, aliamuru madhabahu zao zote kufutiliwa mbali, ziwekwe madhabahu za Mungu wa uongo Baali. Yezebeli alikuwa na adui na Eliya. Alikuwa hampendi Eliya ndugu. Wewe unajua Eliya ndiye aliyetisha mashindano kati ya Mungu Baali kwenye mlima Karmeli na Mungu wa Israeli. Mungu alishinda. Mungu alishinda. Lakini licha ya kusikia juu ya nguvu za miujiza ambayo Mungu alifanya, bado Yezebeli alikataa kutubu na aliapa kwa miungu yake kwamba atahakikisha anamfuatilia Eliya mpaka muue. Kukataa kwake kwa ukaidi kuona na kujinyenyekeza kwa nguvu za Mungu aliye hai kungempelekea katika mwisho wa kutisha. Nafikiri nilizungumza kituko moja, kituko ambacho alikifanya mpaka alivyokuja kufa na nyama yake kuliwa na mbwa. Nilikizungumza hiki kituko jana. Haya matukio mawili ndiyo yanayomdefine, yanayomtambulisha Yezebeli katika Biblia. Na wakati sasa tunapokuwa tunazungumza kwa habari ya roho ya Yezebeli kwenye kanisa, uelewe mambo manne. Tunatambulisha spirit, tunatambulisha roho inayo control watu kwenye kanisa, inayotenda kazi kama Yezebeli, ikijihusisha na mambo makuu manne. Kwanza, uzinzi na uasherati. Pili, ibada ya sanamu. Tatu, mafundisho ya uongo. Nne, dhambi isiyotubiwa. Ndio maana Kristo anasema, anamwambia mstari ule wa 20, hasa mstari wa 21 anasema, nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao. Ndugu, ninataka nikujuze jambo hili Ijumaa ya leo. Jifunze kutubia dhambi zako maishani mwako. Dhambi yoyote isiyotubiwa wewe inasumbua sana ndugu. Jifunze kutubu dhambi zako. Usijidanganye kwa namna yoyote. Usifikiri unatenda jambo alafu unaacha tu. Usifikiri Mungu anasahau. Mungu huwa ana majira yake ya kufuatilia mambo. Usifikiri mambo yamekwisha. Mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Kuna mahali ulianguka, mtafute Mungu. Kuna mahali ulianguka na kurudi nyuma, mtafute Mungu. Mungu ni mwaminifu, atakuinua na kukusimamisha tena kwa upya. Mungu atakusimamisha. Hili ni moja la ombi ambalo ni muhimu sana, ambalo napenda tusimame nalo. Mungu mwaminifu, na kushukuru. Wewe ni Mungu mwema, tena ni mwaminifu mno. Ubarikiwe Mungu na kutukuzwa kwa sababu ya uaminifu wako. Baba, tembea nasi Ijumaa leo tunapoenda kutumikia. Tusaidie, tuokoe na roho ya Yezebeli kama kanisa lako. Tuokoe Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba neema yako ikamfunike mtoto wako huyu, kambariki kila kuingia na kutoka kwake. Damu yako mwana kondoo Yesu Kristo ikapate kumwatamia. Usimwache Mungu, usimpungukie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, tangulia na Bwana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki sana.
Usipofanya hivyo Bwana,